Mtazamaji wa Kishamba TV, tumekusha kuwasili hapa mpakani mwa Tanzania pamoja na Zambia, nikimaanisha tupo hapa Tunduma, lakini bado tumesogea pembeni ambako kuna mashabiki wa Young Africans ambao wamejikusanya kwa pamoja na wameweza kuwaandalia wenzao kutokea Dar es Salaam chochote kitu. Nikuambie tu kwamba hapa imechinjwa ng'ombe, lakini pia kuku zimechinjwa hapa kwa wingi kweli kweli, na kinachoendelea sasa hivi ni heka heka ya kuandaa vitu hivyo. Nikiangalia hapo linakwenda kutolewa hanjumati moja la balaa. Kuna nyama ya kuku, kuna ng'ombe, kuna kila kitu ambacho kinatakiwa kiwepo jikoni. Bana mama yangu, shikamoo.
Marhaba.
Unaitwa nani?
Naitwa Augusta Mlem.
Je, nikushikie. Nimeona bana hapa mmeandaa. Hii ni kwa sababu ya mashabiki wa Yanga.
Yaani kwa sababu ya mashabiki wa Yanga. Alafu leo nataka tufungue tawi na sisi tuweka
na tawi lenu. Hongereni.
Asante.
Sawa bwana mtazamaji, kama ambavyo umesikia bwana, vyote hivi ambavyo vimeandaliwa ni wamejiorganize kwa sababu ya tawi hili liweze kufunguliwa na mambo mengine mengi. Wametumia fursa hii ambako katika msafara huu kuna baadhi ya viongozi wa Young Africans, lakini pia kuna baadhi ya mashabiki ambao wanakwenda Afrika Kusini. Na wenyewe wakasema bwana, hakikisheni kabla hamjaingia mpakani mmepitia hapa nyumbani kwetu kwanza kwa ajili ya kutupa baraka hizi, na sisi tuwapatie baraka mnapoendelea na safari yenu. Safari bado ni mbichi sana, ndio kwanza tumeanza, bado hatujaivuka Tanzania. Ripota wako Azam, nipo hapa kwa ajili ya kukuletea kila kitu, lakini kabla sijaondoka Tanzania lazima nile nyama hapa Tunduma, lazima meno ya ume.